Kuna herufi moja inaitwa C. Umewasikia wanayanga pale wanasema A, B, C. Sasa kirefu cha C huwa ni choices. Binti yangu mpendwa, sehemu kubwa ya maisha kati ya kuzaliwa na kufa yanatawaliwa na herufi C, choices. Mimi nimevaa suti leo kwa sababu nilichagua kuvaa suti. Nyinyi wote mko hivyo mlivyo kwa sababu mlichagua kiwa hivyo. Ukichagua kuwa kibaka utakuwa kibaka na mauti yako ni ya kibaka. Hauwezi kuwa kama mtakatifu. Ukichagua kuwa shehe utakuwa kama shehe, mwana moja, na utakufa kama shehe. Sasa katika maisha yako yote mazuri umechagua kuolewa. Si unajua eh? Alafu mimi nilikataa. Na rushwa ulinipa, lakini nilikubali, sio? Sasa kwa kuwa umechagua kitu pekee, yani uishi chaguo lako. Uliishi chaguo lako. Unaona mimi nasukuma wheelchair, naliishi chaguo lako. Ukiishi chaguo lako utaziba masikio. Si unajua mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kufichwa kila kitu eh? Baba asijue, sio? Lakini leo ndio wa kwanza kuongea, nimejua. Na bwana jamaa anashushwa kituoni pale. Alafu akipita anapitiliza, anaenda kwa Rwabiza, anakaa kwenye container. Ah, umesahau na kamera ndani. Nilikuwa naona. Chaguo lako lilikuwa mimi nisijue. Haya, mbona leo umeniita hadharani? Live your choices. Mimi nakutakieni kila la heri. Kama chaguo lako ni hilo, ishi nalo dada. Mimi line yako nimechomoa kabisa, data nimezima kama zima. Ishi chaguo lako. Sije baadaye tena, oh, kwanza nimeona mtu mwingine kama kidogo mrefu mrefu kidogo. Huyu ndio mrefu kuliko wote. Sio? Huyu. Wewe umetoka Dar es Salaam ukapita Morogoro wewe hadi Kagera. Hadi Kanyangereko, si ndio? Eh? Ishi chaguo lako. Mimi yangu ni hayo tu, si ndio? Na mimi nimeziba masikio yote, nimekufa ganzi. Uishi chaguo lako.
MC Kato Kisha baby.